Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, ukiwa nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Kongore zako nyingi sana, lakini pia na kumwagia maua yako mengi sana tena sana kwa kudondosha comment yako kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia muda huu. Ni kwamba mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM UVCCM Taifa, ndugu Mohamed Ali Kawaida ameongoza vijana wa UVCCM wilaya ya Chunya kumwaga aliyekuwa kiongozi wa UVCCM tawi la Machinjioni kata Makongorosi Chunya Mbeya, ndugu Mikaeli Kalinga mwenye umri wa miaka 36 aliyeuawa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia Jumanne ya tarehe 3 Disemba 2024 na mwili wake kutelekezwa katika kata ya Mkola. Kwa mujibu ya taarifa kutoka jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, linawashikilia watuhumiwa wawili kwa tuhuma za mauaji ya aliyekuwa mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM tawi la Machinjioni kata ya Bwawani, Mikael Anderson Kalinga mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Makongolosi wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, kwa kumpiga na kitu butu kichwani. Ni kwamba Disemba 2 mwaka 2024 majira ya saa 5:30 usiku huko Mianzini eneo la Mikoroshini wilaya ya Chunya, Mikael Anderson Kalinga mwenye umri wa miaka 36 alikuwa amefariki dunia na mwili wake kutelekezwa porini umbali wa mita 250 kutoka barabara ya Makongorosi kuelekea Lupa Tingatinga baada ya kupigwa na kitu butu kichwani sehemu ya utosini na watu ambao hawakufahamika kabla, ambao pia walifanikiwa kumpora pikipiki yenye nambari za usajili MC 464 ELL aina ya King Lion. Jeshi la polisi lilifanya msako mkali ambapo Disemba 3, 2024 huko Mlowo wilaya ya Mbozi mkoani Songwe lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao ambao watuhumiwa wanahusika na tukio hilo wakiwa na pikipiki walioipora kutoka kwa Mikael Anderson Kalinga mwenye umri wa miaka 36. Upelelezi wa shauri hili unaendelea ili hatua nyingine za kisheria zifuate. Hii taarifa ni kwa mujibu wa kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Wilbard Siwa, ambapo ametoa onyo kwa baadhi ya wananchi ambao wanaendelea kujihusisha na vitendo vya uhalifu kuacha mara moja, kwani uhalifu haulipi na badala yake wajihusishe na shughuli halali za kujipatia kipato. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kumbuka ulikuwa nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana na kongore zako nyingi kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini pia na kumwagia maua yako mengi sana kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii. Sina ziada. Bye bye.